Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kumbukeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal hadithu inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya Usama ibn Zaid. Anasema Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume. Mtume anasema ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa, sijaacha fitna baada yangu yoyote ile ambayo ina madhara mno kwa wanaume kama fitna wanawake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe anakiri kwamba hajawahi kuacha mtihani kwa wanaume kama mtihani wa wanawake. Hajawahi kuacha fitna ambayo inawatafuna wengi katika wanaume kama fitna ya wanawake. Al-Imam al-Allama Ibn al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha hadithi hii amezungumza maneno mazuri sana, yasikilizeni. Anasema wa fi qawli rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa'i dalilun ala 'idami fitnati an-nisa wa annahu yajibu alayna at-taharruz biqadri al-mustata'i min al-wuqu'i fi fitnatihinna li'anna al-mar'ata taftinu ar-rajula hatta rubbama yakfuru billahi al-'azim min ajliha, ففتنة النساء فتنة عظيمة لأنها تدخل على الإنسان التقي والعالم والجاهل والفاسق وعلى كل أحد. Sikilizeni maneno haya ya Imam al-Allama, anasema wa fi qawli rasul, na kuna katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali, anasema kuna katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalilun ala idhami fitnati nisa, kuna dalili juu ya ukubwa wa fitna ya wanawake. Wa annahu yajibu alaina taharruz biqadri almustata'i, na kwamba mambo yalivyo inapasa juu yetu kujichunga kwa kiasi kinachowezekanwa, min alwuqu'i fi fitnatihinna, kutotumbukia katika fitna zao. Lianna almar'ata taftinu rajula hatta rubbama yakfuru billahi alazim min ajliha, kwa sababu mwanamke